Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, msafiri mwenzangu katika safari ya kwenda mbinguni. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninajua unaendelea vizuri kiafya. Haijalishi kama unapitia matatizo, haijalishi kama unapitia shida za dunia, changamoto, dhiki, lakini acha nikwambie, Biblia inasema eti katika dunia ziko dhiki, ziko tabu na matatizo, ndio hayo ambayo unakwenda kuyapitia, lakini zidi kumshukuru Mungu na kuambia Bwana asante kwa uhai, asante kwa pumzi. Mpendwa, yote ambayo unayawaza, yote ambayo unayaona, yote ambayo ungelitaka yatendeke kwenye maisha yako ni kwa sababu uko mzima. Unafika kumshukuru Mungu na mtukuza, inawezekana unamwimbia, inawezekana unamtumikia, lakini vyote hivyo unavifanya ni kwa sababu uko uzima ambayo Bwana amekupatia. Itakufalia nini kama Mungu angemimina baraka zile ambazo ulitaka zionekane kwenye maisha yako na asingelikupatia uhai? Havingekufalia kitu, lakini Mungu aliona kia maana kwanza ni uzima, ndio maana amekuacha wewe uishi. Alisema anayajua mawazo anayokuwazia ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Siku zako za mwisho ni pale ambapo unakwenda kukata tamaa, ni pale ambapo unaona unafika mwisho wa fikira zako, ni pale ambapo unaona magonjwa sugu yanayokamata, ni pale ambapo umepokea habari za madaktari na kusema magonjwa uliyokuwa nayo yatakupeleka kaburini. Lakini nataka nikwambie, acha kuyasikia hayo, muone Mungu, jua yuko Mungu anayeweza, Mungu anayeponya, Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Roho alitaka leo nitangulize hivyo, lakini acha nikukaribishe sasa kwenye ibada yetu. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye natumika chini ya mamlaka ama uongozi wa Baba Askofu Jacobo Moisa Bisimwa. Leo ninakuja tena ili tupate kujadiliana, ili tupate kuchangia neno fupi ambayo itakwenda kukusaidia katika maisha yako. Pendo, leo nimekuja ili tuongelee ajili ya imani. Inawezekana umesikia watu wanaongelea imani, umefundishwa siku nyingi ajili ya imani, umesikia imani, imani, imani. Waimbaji wanatuhubiri ajili ya imani. Inawezekana unasikia imani lakini haujui maana ya imani ni nini. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiayo. Mpendwa, inawezekana ninaongea na wewe uko kwenye kitanda cha hospitalini, inawezekana uko nyumbani kwako unanifuata, lakini umeona mambo yote haiwezekani, lakini imani unayo. Kwa sababu haujui maana ya imani ni nini, inafika wewe kuanguka, inafika wewe kukata tamaa. Ndio maana leo nataka nikwambie, kama unanifuata uko kwenye kitanda cha hospitali na unayo imani kama utapona, acha nikwambie, tarajia tu uponyaji, utapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unayo imani, biashara vyako vimeanguka, biashara vyako vimeharibika, na unajua kama biashara vyako vinaweza vikarudi tena, uwe na imani tu. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo uyatarajiayo. Sijui unatarajia nini, sijui unapitia nini. Kama unatarajia uponyaji, pokea uponyaji kwa hiyo imani unayokuwa nayo. Kama unatarajia biashara yako kuinuka, pokea tena biashara kuinuka kupitia hiyo imani unayokuwa nayo. Kama unatarajia kupata mtoto, pokea mtoto kufuatana na hiyo hiyo imani. Kiwango chako cha imani haijalishi kiwe kikubwa muno, hapana, kwa sababu Biblia inasema eti ukiwa na imani ndogo kama vile punja ya haradani, unaweza ukawaambia mlima ondoka na kuutupa baharini. Mlima uliokuwa kwenye maisha yako mimi sijui, lakini wewe unajua. Inawezekana mlima uliokuwa nayo ni madeni yanayokusumbua. Inawezekana mlima uliokuwa nayo ni magonjwa sugu ambayo umeambiliwa na madaktari. Inawezekana mlima ulio nao kwenye maisha yako ni shida inayopatikana kwenye ndoa yako. Inawezekana amani iliyotoweka kwenye ndoa yako. Hiyo ndiyo milima unayokuwa nayo. Inawezekana umesoma, umemaliza masomo, unavyo vyeti viko nyumbani, lakini hujapata kazi. Huyo ni mlima uliokuwa nao kwenye maisha yako. Uwe na imani tu ndogo kama vile punje ya haradani, unaweza ukawaambia ongoka mlima, itafatana na imani yako. Nenda kufungua Biblia yako tupate kusoma ili upate kunielewa kwa zaidi. Fungua kitabu kile cha Ezekiel 37 1 hadi 5. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua nje kwa Roho wa Bwana, akaniweka chini katika bonde likajaa na mifupa. Akanifanya kuzunguka pande zote, na tazama, ilikuwa mingi sana juu ya uso wa bonde, na tazama, ilikuwa mikavu sana. Akanambia, mwana wa mtu, mifupa hii inaweza kuishi tena? Nikajibu, E Bwana Mungu, wewe wajua. Akanambia tena, tabiri juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema Hivi kwa mifupa hii, tazama, nitafanya pumzi iingie ndani yenu na mtaishi. Amina. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Hizi ni habari za nabii Ezekiel ambaye amekwenda kupata maono, ambaye ametokewa na Mungu na Mungu akampeleka katika maono, akampeleka katika bonde ambalo lilikuwa linajaa na mifupa mikavu. Akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Ninaipenda jibu ya Ezekieli mpendwa. Ezekieli akasema, Bwana wewe wajua. Ni kama vile wewe ambao unanifuatilia leo, mama yangu, baba yangu, dada, kaka mwenzangu, unanifuatilia kwenye mtandao. Kama ingelikuwa wewe ambaye Bwana amekwenda kukuuliza neno hili na kukwambia, pendwa, mifupa hii mikavu inaweza ikaishi tena, sijui ni jibu gani ambayo utakwenda kuijibu wewe. Nabii Ezekiel alikwenda kumjibu Mungu na kumwambia Mungu, wewe wajua. Ni kwa sababu gani Ezekiel alikwenda kumwambia Mungu? Ni kwa sababu iko imani ambayo Ezekiel alikwenda kujua lolote ambayo mwanadamu hawezi, Mungu analiweza. Lakini kwa kila binadamu ni kama vile vigumu kidogo kusadiki na kuelewa, kwa sababu unapokutana mifupa mikavu, ile mifupa mikavu tunajua sote kama ni masalio. Inawezekana ni mtu ambaye amekufa akaoza kukabaki mifupa, inawezekana ni nyama ambayo imekufa ikaoza ikabaki mifupa. Unakwenda kuulizwa, je, mwanadamu, mifupa hiyo unayoiona inaweza ikaishi tena? Lakini Ezekiel kwa sababu alikwenda kumwamini Mungu na kujua yote yanawezekana mbele za Mungu, akamwambia Mungu, wewe wajua. Na wewe mpendwa mwenzangu ambaye uliyepitia shida na matatizo, Bwana anakuuliza hii mifupa mikavu inaweza ikaishi tena? Mwambie Bwana tu, wewe wajua, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo linaweza likashindikana mbele za Bwana. Kama kwako yameshindikana, Bwana wewe wajua. Ninajua ninaongea na mpendwa mwenzangu ambaye anayepitia shida ya magonjwa. Hospitalini wamekupa majibu na kukwambia magonjwa yako haiwezekani, wewe nenda ukasubiri tu siku zienee. Lakini acha nikwambie, usiangalie madaktari wanasema nini, usiangalie majibu ya vipimo. Mwambie Bwana, ni kweli wamesema hivyo, lakini mimi ninajua wewe wajua. Kama mimi nitakufa, wewe wajua. Mimi sitakufa kadri na gisi maandiko matakatifu yanasema, bali nitaishi na nitalitangaza, nitayashuhudia makuu na maajabu. Umwambie Bwana, hakuna makuu ambayo nishaishuhudia, hakuna maajabu yako nimeshaishuhudia. Mimi sitawasikia madaktari kwa sababu ninajua madaktari ni binadamu kama vile mimi. Wewe Bwana wajua. Ninajua ninaongea na mama, ninaongea na baba ambaye ndoa yake inapita kwenye kipindi kigumu, karibu itabomoka. Watu wamekucheka, wamesema ndoa yako imelaaniwa, wamesema ndoa yako haitaishi, lakini mwambie Bwana, wewe wajua. Sitayasikia maneno ya watu, sitasikia watu wanasema ajili yangu nini, lakini mimi ninataka nikusikie wewe Bwana. Bwana, ninaomba useme neno moja kwenye maisha yangu. Ninajua ninaongea na baba ambaye ni mfanya biashara, biashara vyake vimeanguka, kazi yake imeisha, lakini mwambie Bwana, wewe wajua, wewe ambaye umenipa kazi hii, haijalishi imeisha, haijalishi imeanguka, lakini ninajua vinaweza vikainuka tena. Umekwenda kumwambia mtumishi wako Ezekieli, Ezekieli, toa unabii ajili ya mifupa hii, uiambie mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Ezekieli amekwenda kutoa unabii, akaiambia mifupa, sikia neno la Bwana. Bwana anasema nitatia tena pumzi ndani yenu, nanyi mtapata tena uhai. Nami ninakuombea baba yangu, mama yangu, iambie mifupa mikavu. Mifupa mikavu inawezekana ni ndoa yako, mifupa mikavu inawezekana ni kazi yako, mifupa mikavu inawezekana ni magonjwa, mifupa mikavu inawezekana ni utasa uliokuwa kwenye ndoa yako, mifupa mikavu inawezekana ni kazi unayotafuta, mifupa mikavu inawezekana ni kesi ulizozingiziwa mahakamani. Iambie sikia neno la Bwana. Kama Ezekiel ametumikisha kinywa chake, Ezekieli ni binadamu kama vile wewe, Ezekieli ana kinywa kama vile wewe. Bwana alimtumikisha Ezekieli kwa sababu alijua kinywa chake kina uwezo wa kutoa unabii na yanaonekana, yanazirika. Nawe ninajua ni Ezekieli wa leo. Bwana ameniambia nikwambie, sema neno moja kwenye maisha yako. Tunabaki na siku chache tumalize mwaka. Vyovyote ambavyo Bwana amekwenda kuruhusu kwenye maisha yako vionekane, vyovyote ambavyo amekwenda kuachilia kama vile baraka, ninakuhakikishia mtu wa Mungu, kama utakwenda kutumikisha kinywa chako na kutoa unabii na kuambia, e, amani iliyotoweka kwenye maisha yangu, sikia neno la Bwana. Furaha iliyotoweka kwenye maisha yangu, sikia neno la Bwana. Upendo uliotoweka kwenye maisha yangu, sikia Neno la Bwana, ninaomba urudi tena, ninaomba urudi tena. Ambia vitu vyote, toa unabii, toa unabii. Bwana amekuamini, ameona kama wewe unaweza, wewe ni wa thamani, akasema tumikisha kinywa chako. Wewe ndiyo nabii wa kwanza maisha yako. Usingelitaka wengine wakuletee unabii. Kama Bwana angelitaka wengine walete unabii, asingemtumikisha Ezekieli. Ni kwa sababu alimwamini Ezekieli, akaona Ezekieli anaweza, akamwambia Ezekieli, toa unabii. Nami ninakuombea leo utoe unabii katika kitu chote kile unachokijua, matatizo yote unayopitia, iambie matatizo, sikia neno la Bwana. Ezekieli alitoa unabii, akaiambia mifupa, sikia neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa, nakuja nikukumbushe kama tunabaki na siku chache ili tumalize mwaka. Hakika ninakwambia yako mambo ambayo yatakwenda kutokea, lakini yote yatatokea ni kadri na jinsi utakwenda kutumikisha kinywa chako. Mwaka huyu hautapita kabla bado Bwana hayaachilia vile ambavyo amekwenda kuahidi kwenye maisha yako, lakini yote yatatokea ni kadri na jinsi utakwenda kutoa unabii. Toa unabii ya vyovyote vile unavyotaka, na Bwana atakwenda kuvitimiza. Usiangalie muda, usiangalie wakati. Biblia inasema eti siku moja ya Bwana ni kama vile na miaka 1000 ya binadamu, miaka 1000 ya binadamu ni kama vile na siku moja ya Bwana. Kumbe Bwana anaweza akatenda kitu katika siku moja. Bwana anaweza akakushangaza katika saa moja. Bwana anaweza akakushangaza kwenye dakika moja. Kumbuka nilikwenda kukwambia imani ni kuwa na uhakika ya mambo yale uyatarajiayo, ni bayana ya vile vitu visivyoonekana. Sijui wewe umetarajia nini. Kama unakuwa na imani, vyote ambavyo umekwenda kutarajia vitaonekana. Ninakuja leo nikwambie mpendwa, Mungu amenipaka mafuta akasema nije niinue imani yako. Inawezekana aliona imani yako imepoa, imani yako imeshuka, lakini zidi kuinua imani yako kama vile Ezekieli. Mungu amekuamini, acha kujidharau, wewe ni wa maana. Leo ninataka nende nikuombee ili Bwana apate kukumbuka. Leo nataka nende nikuombee ili Bwana apate kujibu yale ambayo umekwenda kuomba. Na nitakuwa tukimaliza kuomba, nitakuomba ule kutia tendo ya imani kwenye maisha yako. Unaweza ukatia mkono wako kifuani, mahali pote pale ambapo utakacho, utakwenda kutamka kwa kinywa chako chochote kile ambacho unataka Bwana atimize katika siku chache kabla bado mwaka haujakwenda kumaliza. Mpendo unanifuatilia saa hizi, ninaomba ufunge macho ili nipate kukuombea, na wewe pia anza kufungua kinywa chako, kwa sababu wewe ndio nabii pekee yako, wewe ndio nabii wa kweli ya maisha yako, ili upate kutoa unabii ya chochote kile ambacho unataka kionekane kwenye maisha yako. Baba ushie mahali patakatifu, mahali pa kuinuka. Ninamleta huyu mama, huyu baba, huyu kaka na huyu dada ambaye anakwenda kutenga muda kusikia neno lako, na ninajua liko kusudi lako katika neno hili. Kama umekwenda kumwambia atoe unabii katika maisha yake, ni kwa sababu uliona iko nafasi ambapo amekwenda kujisahau. Kuna mahali ametegemea watu, kuna mahali ametegemea nguvu zake, lakini leo kakuja na neno nzuri ya kumwambia yeye ndiye nabii pekee wa maisha yake. Ninaomba Jehova Jire umupe tena nguvu, ninaomba Jehova Jire umuonekanie, ninaomba tena umujaze na maneno ili apate kutoa unabii ajili ya maisha yake. Kama umekwenda kuongea na nabii Ezekiel na kumwambia Ezekiel, toa unabii ajili ya mifupa hii mikavu, uiambie mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Ezekiel alikwenda kufanya sawa sawa na neno lako. Na huyu mama, huyu baba na huyu kaka, ninaomba naende kutimiza mapenzi yako, apate kutoa unabii na kuiambia mifupa mikavu kwenye maisha yake. Mimi sijui anapitia nini, mimi sijui anataka nini, mimi sijui anataka nini ionekane kwenye maisha yake, ndoa yake, kazi yake, uchumba wake na uzazi, lakini yeye anajua. Ninaomba Jehova Jire, unabii atakwenda kutoa, Baba upate kutimiza. Ninasimama mbele zako kama vile mtumishi wako, ninaomba Jehova Jire neema yako ishuke, ninaomba majibu yako ishuke, apate kupokea vyovyote atakwenda kusema, vyovyote atakwenda kutamka. Umemwamini mtumishi wako Ezekieli, ulisema kinywa chake kina nguvu. Huyu Ezekieli ambaye ninaomba naye leo, huyu Ezekieli anakwenda kunisikiliza, huyu Ezekieli anakwenda kutoa unabii, aanze kutoa kimoja kimoja kabla bado mwaka huo hujapita. Baba, ninaomba mshangaze, iko orodha ambayo umekwenda kutoa ya watu ambao watafanikiwa kwenye siku chache hizi kabla bado hatujamaliza mwaka. Huyu baba naye ameandikwa, huyu mama naye ameandikwa, huyu kaka na huyu binti naye ameandikwa katika orodha hii, upate kumkumbuka, upate kumponya, upate kumbariki. Senti kwa sababu Yesu, ninajua umekwenda kusikia unabii wake na utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikiamini, nikijua amekwenda kupokea.
Amen. Sema amen, mtu wa Mungu. Sema amen ya nguvu. Sema amena, sema amena kwa sababu yamekuwa. Kabla bado haujakwenda kufungua macho, anza kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekwenda kujibu. Kabla bado hujafungua macho, anza kumshukuru Mungu sasa. Anza kusema asante kwa Mungu kwa sababu Mungu amekwenda kuachilia, Mungu amekwenda kujibu maombi yako. Unabii ambao umekwenda kutoa, Mungu amekwenda kujibu sawasawa na kadri umekwenda kusema. Mungu akubariki na Mungu akumbuke. Shalom, shalom, mtu wa Mungu.